Okay, alright. Basi hatimaye tena ni kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Studio na huyu mitamboni Love Voice DJ Sunili. Lakini leo najiunga kwenye group letu la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 3000 0755 900038. Tuma neno niunge WhatsApp ukiambatisha 3000 yako naunganisha kwenye grupu, alafu kila Jumapili unakuwa unalipia shilingi 2000, unakuwa unapata maendelezo yote ya Homeboyz Family Chama la Wana. Leo tunakuja kucheki mashine hapa ya kibabe na ni picha moja kali sana. Tapenda mwenyewe kama ushawahi kunifuatilia vyema, natumai advertisement yake umeshaiona. Ni mwaka 1910. Mwaka 1910 kitambo hiyo. Ndo tunaanza leo mwaka 1910. Kuna mtu mmoja mzee wanamuita Houshu. Fika katika mgahawa fulani kwa ajili ya kuweza kujipatia angalau kinywaji na kuweka roho safi.
会的，
Akamwita mhudumu kwa ajili ya mipango maalum.
这里
Anasema kutokana na mipango ambayo inaendelea, hata hivyo kuna baadhi ya vitu bado sijavielewa katika hii sehemu.
啊，
Mheshimiwa, hata mazingira ya hapa leo sijaelewa, lakini mtu katika mkono wake kidole cha mwisho kina kucha moja ndefu sana.
也没
Cheki kwa umakini. Lakini ghafla akataka kufanya kitu, akatapika.
用这种伎俩
Anasema hii msosi ya leo sijaelewa, na hisi hapa kutakuwa na kitu kibaya kwa upande wangu.
下毒，
Cheki, huyu jamaa ana hisia za hatari mzee.
你的好日子到头了。
Anasema na maana kwamba wataka kunishtaki mimi eti nimekuwekea kitu kibaya kwenye chakula. Ghafla pale pale kausha meza. Ni kweli kumbe hawa watu katika huu mgahawa sio watu wazuri, hawakuwa na malengo mazuri na huyu mtu. Yes, ina maana kwamba alikuwa anataka kumwangamiza. Na ndio maana jamaa kinywaji akasema ama mazingira ya leo hayaelewi. Bwana, sasa tena kazi. Kachomoa sana sasa. Taka kumwangamiza lakini we huo ukucha sasa. Aisee, anafaa sasa. Tubukiza namna hii. Krishna. Haya sasa, yana anapitisha kwenye shingo lazima. Cheki mambo. Kuja tena, bado hajakata tamaa kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuweza kumwangamiza. Lakini huyu mtu hafai, ana skills za hatari. Rusha juu panga mzee. Bamizwa, katobolewa namna hii. Huyu ndo alikuwa ni mwenye mgahawa katika hii sehemu. Sijui kama ilikuwa ni issue ambayo wamemchezea ama vipi, sijafahamu. Lakini hawa watu walikuwa wanataka kumwangamiza huyu mtu, lakini pale pale kuna charia anaona haya mambo yote. Sasa anakuja.
你杀了我爹！
Anasema pumbavu, nimuua babangu na umefanya mengi sana mbele ya babangu. Taka kusogea kavunjwe. Na maana huyu mtu kumbe ni mtu hatari sana na anafanya mauaji, na ndio maana wakataa kuweza kumwangamiza. Hawa vijana wapo kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Yes, baba la baba. Hii mashine ni shida. Ha. Dogo akata anajisaidia peke yake, anataka kuweza kutobolewa, lakini ghafla ule mkono kakamatwa.
师兄，
Mheshimiwa. Bwana wanamwita Bwana Shifu.
师弟，
Mheshimiwa Bwana Huoshu. Vipi bwana? Wanafahamiana, ni watu ambao wanafahamiana.
好，岂能失约？
本是你我二人相约比武，可你刚刚似乎干了件大事。
这帮人鬼鬼祟祟，想要设计下毒害我。再说，也是他们先动的手。
Haya, kama naona kwamba kuna mission ambayo imekuleta hapa.
才半夜
Anasema vipi? Kwa nini unaamua kuweza kufanya mauaji namna hii kila siku?
两，
Ni hatari zaidi. Uwezo wako na skills zako ni kubwa sana. Huwezi kupambana na watu kama hawa.
今日亲眼所，
Hii ni hatari kwa upande wao na kwa upande wa raia wote ambao wapo katika sehemu hii ambayo yani ambao
竟是如此。
师兄，
wanakuzunguka. Kama unazungumzia kuhusu nini?
如今也都
Ikiwa wao wanataka kuweza kuhatarisha maisha yangu, mimi nitaweza vipi kuwaacha? Na nikiwa mimi ni mwenye master mwenye kuweza kupiga vizuri kung fu, kwa nini waweze kutaka kunishtaki kwa mabaya ambayo wao wanafanya?
圣明。
Yaani kwa mabaya ambayo wao wanatamani kuweza kunistagizia mimi?
当年你父亲老
Kama kweli kabisa wewe ni mtu mwenye kuweza kupiga kung fu sana, lakini siku zote lazima uweze kutafuta mwenye kuweza mwenzio ili uweze kuchallenge naye, sio kuweza kuwaonea watoto kama hao.
武强身，不行。如果你赢了我，
Ina maana kama hata uweze kuchallenge na mimi, sijamaanisha hivyo, lakini ukihitaji pia fresh.
我都必须答应我一件事。
Ina maana huyu mzee anajiamini sana, ni master mmoja, yani master mmoja mwenye uwezo mkubwa sana.
Bwana Shifu.
我也会取了你的人头。
好，
Asema sawa, nimeelewa maana yako kiundani zaidi.
那我就当
Ngoma kageuka namna hii. Sasa tena kazi. Hai, jamaa sana anajiweza. Sema yeye ana kidole chake kwa cha mwisho, mzee ni hatari zaidi. Yes. Master alikuwa anapita pita tu njia namna hii. Baba na baba. Aha. Ki. Ngoma ya hatari mzee, ana staili za hatari. Cheki mambo, anakuja namna hii kama pepo. Akapunch. Ha. Ki. Nasa hapo kwenye mti mzee. Cheki jamaa alivyokuwa na nguvu za hatari. Bonyeza mwanzi mzee kachana. Sasa wakati mwanzo unaanguka, jamaa kachuma ya jani mzee, hadi jani ni silaha. Kata anakuja kalikataa namna hii. Azunguruka namna hii, unywele wa baba. We! Akapakiwa sasa hiyo kichwa cha kimambo. Kibo gumi moja. Jamaa aliguna. Se. Chupu chupu. Atoe pale ambako yeye mwenyewe aliweza kupapasua kwenye ule mwanzi.
师兄。
Anasema kwa kweli skills zako ni kubwa zaidi.
输了。
Na hakika naamini kwamba umenishinda.
好，
Ina maana uwezo wake jamani mdogo kuliko mzee mzima. Haya basi, nashukuru kwa hilo pia. Mimi hacha niweze kuendelea na safari yangu. Hamna shida, kila mtu aweze kuendelea na safari yake. Aache kuweza kuonea watoto ambao wanaendelea kuishi katika sehemu. Hasa akikumbuka eti uwezo wako ni mdogo, uwezo wako mdogo, yale maneno yanajirudia katika kichwa chake.
既是
Na siku zote waga anajiamini na hataki mtu yote aweze kumshinda katika masuala ya kung fu. Hiyo kwake ni ngumu sana. Sasa huyu master hatari.
不做二一了百了。
Uwezo wake ni mkubwa sana. Akaona wewe siwezi kumwacha hivi hivi. Maneno akiwa anajirudia kichwani mwake, akachomoa pipe. Ikapigwa ngoma moja. Sijui kuhusu maisha ya mtu. Anaita Angry Fist, ngumi la hasira. Ya ngumi ya hasira wewe. Yaani ukisikia ngumi ya hasira ni ligumi kweli. Haya. Unaambiwa kwamba ni siku kadhaa zimepita baadaye. Yaani baada ya tukio hilo naweza akasema kwamba ni mwaka mmoja baadaye. Hii ni mwaka 1911, maana hiyo tukio lilitokea ni mwaka 1910. Twende sambamba hiyo baba. Haya, tunakuja katika kamji kamoja hapa. Kama kawaida tupo katika mji wa Guangzhou. Hiyo ni China hiyo baba. Leo tunakutana kabinti kamoja wanakaita Shishi. Akabinti wanakaita Shishi. Kanapiga piga tu picha namna hiyo. So Shishi yule wa wapi yule, sijui ni nani huyo. Hamna Shishi kwenye magrupu yule sasa panasumbua kinyama. So yule. Huyu Shishi wa Kichina. Haya, mimi Shishi. Akatana piga piga kamera namna hii, kuna vitu maalum ambavyo anaviandika na maana yeye alikuwa ni mwandishi wa habari. Mara ghafla hapa kuna wizi alikuwa anamdoa doa, wakamkwapua kamera yake. Hapa pembeni kuna chalio anamuita Shanwa. Sasa inabidi aweze kumsaidia binti. Sasa tunaenda wapi? Bila aweze kukacha, uchalia fai. Oh. Ana uwezo mkubwa alafu yupo speed bala. Akakamata mti. Mbavu nusha hiyo mzee. Akadaka. Kabla ya tu mzee. Ikapigwa ikatua juu. Akamata. Akavuta mkanda anapiga namna hiyo. Sasa hata anataka kamera kama kwa acha kukimbia, wazidi kumkimbiza dogo. Oya, hii mnaitaka? Mnaitaka ya kwenu? Akaribu haribu mboga za watu maskini ya Mungu huko mtaani mzee. Hiyo ni karibu hiyo kwao kabisa hapo hapo karibu na kwao. Vipi hiyo mnataka? Hiyo hiyo. Akatoa haribu haribu mishikaki na kwambia anatafunisha mishikaki. Pilipili. Wewe mpuze. Kama watu pilipili ya kutosha hata wanapiga biashara zao. Akaribu dogo ya kutosha. Wewe mpuzi, sawa. Wewe sawa mpuzi. Mjinga kabisa.
马爷不陪你。
Ma. Anakuja tena akapiga na meza. Ila kata na kimya ghafla akatereza. Wewe kwa mwangalifu. Kamela kaenda juu maskini ya Mungu. Kamela binti wamwita Shishi. Kuna Shishi na kuna Shishi. Utofauti huo. Bwana ikapiga chini. Kiba.
Umeona mtoto wako alichonifanyia?
在你我
Akasema subiri kidogo mheshimiwa. Akaambia hapana, mimi siwezi kuacha hivi hivi. Hii swala lazima niweze kuliongea kwa nguvu.
太了，
Yaani unasubutu vipi kuweza kuniharibia biashara yangu wewe? Laana suma, nimepambana miaka 12 kutengeneza biashara yangu hadi sasa hivi sijatoboka, lakini bado anakuja kuniharibia. Sasa mama anapiga ukae kimya kidogo.
这么多年，
Ni yule mama ambaye ameweza kuharibia biashara yake. Ni mkali kinyama, anakuja nyumbani kwa Jachari.
当啊，聪明，
Akaanza kufoka. Yaani unasubutu vipi wewe mjinga? Mara ghafla kaja mama yake na huyu dogo. Anabidi dogo amfuate mama yake kwanza.
走着，
Kuna shida gani sasa? Kaja na kuku mle. Yaani mama na mtoto akili yao inafanana. Unasubutu vipi kuanza kumlaumu mtoto? Staili gani ya madam? Mbona sielewi eti?
你
Wewe funga mfungo, hii ni staili ya kuku.
老傻，
Wewe, Losha, kachinje wewe.
哎，梅姐，
Wewe madam, wewe mpuzi.
的，
Yaani mtoto wako ameweza kuharibu bidhaa yangu. Unazungumza kuhusu nini?
啊，这我小寡妇，那你不是寡妇吗？你个老寡妇！
Sasa madam yuko hapa akamwambia bana, mimi sifahamu hizo habari za kuharibiwa biashara zenu bana.
小寡妇，
Mimi niko hapa kwa ajili ya mipango yangu.
毛病，指点教，
Sasa wewe madam, wewe ikiwa umeharibiwa biashara yako inabidi ukashtaki polisi, sio kwangu mimi.
杨教父说书吗？
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wangu vizuri na mafunzo, na naamini kabisa kama nimemfunza vizuri aweze kufanya kitu kama hicho. Na wewe asubiri basi.
善良，
Mtoto huyu na imani ana adabu ya kutosheleza. Kwa upande wangu hawezi kufanya vitu vibaya na ananisikiliza. Wewe
光
ni vitu umefungwa zipu, umetanuliwa mdomo mama. Unaongea kama kitu gani? Si utoke.
我
Utoke ukapambana na hali yako. We mimi naambia kesi imeingia kwa mama mzee.
谁生了谁管，我来担。
Aisee, baba kweli kila mtu na mtoto wake.
还有你们
Haya zaa baba uone uchungu mtoto.
啊，送
Haya basi nabidi tuweze kutoka hapa. Basi alimkoromea yule mama. Lakini sasa licha ya kumkoromea yule mama, huyu mama naye anataka kutenda haki. Akatulia zake usiku mzee. Hakuna kulala. Usiku wote.
老傻，
Asema Losha, unafikiri mpuuzi huyu Shaurani mtu wa kumsamehe hivi hivi kirahisi kwa matatizo ambayo amefanya?
你说小马这
不是
Huyu ni wa kumpa adhabu ikiwezekana hata siku mbili tu. Lakini mheshimiwa, muone huruma, hata anaumia pale.
看呢，
Upande hata dakika kadhaa umwachie apumzike. Kama lakini huwezi mwachia dakika kadhaa, atakuwa hana adabu. Kila siku atakuwa anafanya fujo, wakati mimi nimemwambia sio anafanya fujo. Lakini sawa sawa. Hamna shida bana, maana anafanya fujo dogo, anaambiwa asifanye fujo, kumbe kakiwa kiduguri hapo juu. Hiyo ndio adhabu ya Kichina mzee. Huku bongo na chapa kiboko mpaka anaenda mbio, sijui kwamba utajifunza nini.
错是吗？
Haya, dogo akawekewa adhabu ya kutosha kubeba kiburungutu juu sijui kijungu iko hapo, siku kutasema mbu. Kula kofi mzee. Chi. Eh bwana, hii ndio anaita Angry Fist, ni bonge picha. Oho, naomba utulie kwa makini sana, utapenda mwenyewe. Haya, baada ya yote kukakucha bwana. Mambo yote yakawa fresh, lakini leo dogo ameingia katika ofisi fulani, anachora chora namna hii.
也有
Anasema hii imependeza kweli kweli. Na maana watu wakiona itawanogea. Anazidi kuvuta rangi anachora bala. Yuko busy. Sema kaja binti namuta Shishi. Ashangaa ofisini kwake alafu kuna mtu. Huyu jamaa anachora kobe kwenye gazeti.
你怎么又是你？
We mpuuzi unafanya kitu gani?
今天要报，
Ina maana unaamua kuharibu biashara ambayo tayari nimeshaitengeneza na inatakiwa kwenda mtaani.
姑娘，我有个疑问，
Misi. Nafikiri hiyo sinapendeza. Inapendeza wapi wakati hii inaenda kusomwa na watu wenye akili zao, lakini wewe mwisho wa siku umeweza kuchora nini hiki?
是
Misi. Anasema huyu ni kobe kipekee sana kihistoria, atapoingia mtaani watu watapomsoma watapata vitu vingi sana.
杨广
Unaona, hata hapa juu maandishi ambayo yameandikwa ukichanganyisha na huyu kobe ni vitu ambavyo vinaendana sana.
是个头，
Wewe subiri.
你到底
Yaani hapa amenipanda kichwani. Wewe unazungumzia kuhusu nini?
我是正义的话，
Ina maana mimi nimezidi kuboresha na kuongeza utamu kwenye gazeti, lakini bado naendelea kunifanyia hivi.
争霸赛，
Wakati mimi hakuna mtu yote atanigusa kwa sababu napiga sana.
妈，
Umeona mambo hayo? Wewe mpuuzi wewe, toka hapa.
你让我
Niende.
这个严某一他哥，我们这报社也是开不了多少，我就是来主
Ina maana kwamba wewe hujapenda hii. Hii ni kitu moja safi sana. Na itapendeza. Wewe angalia tu tukasambaza huko, au kama hutaki basi.
Akaanza kuharibu, ni uchokozi tu.
住手！
Kama hataki basi hana maana.
停！
Wewe subiri basi.
你是猪，
Wewe mpuzi, yani haki ya Mungu walai, yani process ambazo ziko ni za umuhimu sana.
所以则道貌岸然，抓捕开设大，
Lazima raia wazifahamu. Hii process ambayo iko mu, raia lazima wafahamu. Sasa wewe unaanza kuharibu na kuwapoteza, tunafanya kitu gani? Sasa sawa.
谢，
Sawa miss, hapa kidogo nimekuelewa bana. Kajachalia tena, sijui akili yako ina nini we mjinga.
到底是谁？清楚。
Akili yako sijui yani imeenda wapi?
然后
Pumbavu, atoka hapa.
是来
Ah, sawa nitafanya hivyo.
老傻的朋友哦，介绍我来的。
Nitafanya hivyo. Hamna shida kwa sasa hivi. Naomba unisamehe bosi. Sitarudia hivyo.
来找工作的
Inaonekana adabu una. Haya, tuungane sasa. Uniite bosi kwa makini. Ah, wewe subiri.
是我哥，
Lakini utatubu madhambi yako.
老傻，
Kumbe huyu binti aliwachukua vijana, alikuwa anafanya kazi hapa. Yaani alikuwa anafanya kazi hapa ya usafi, kusafisha safisha. Sasa Chali akili yake inamtoshaga mwenyewe, akaanza kuharibu haribu, mara ghafla mzee anakuja.
来晚了。
Wewe mpuzi, wanamuita Alosha.
哎呦，
Umefanyaje haya yote umefanya wewe? Akamwambia Messi.
木
Samehe tu huyu bwana. Aliendaga Milembe.
认识没我，
Akarudi juzi tu. Akili yake iko sawa, muda wote anaweza kufanya kitu kibaya. Yaani inapotumaga ndio hivyo hivyo.
从小我就
Naomba tu mheshimiwa uweze kumsamehe huyu.
饶过他这一回。您是留洋回，
Lakini sina imani kwamba atarudia tena baadaye.
他就有什么工作？
Sawa mheshimiwa, naomba tu ufanye hivyo. Sikudhani kama atakuja kufanya hivyo kwa sababu sisi tuliomba kazi ya kusafisha, lakini yeye amekuja kufanya hivi kimakosa. Haya, umsamehe tu.
马爷，欢迎加。
We shawa. Haya basi, nikusamehe.
我呢，
Lakini sasa usirudie tena haya mambo.
给你
Hamna shida.
是完。
Nataka nikufundishe kitu kimoja amazing sana, wewe mwenyewe utapenda.
那明天呀，
Na utapokuja kurudia ndo siku ambayo nitakung'oa meno yako mbele. Ah, she. Sasa mimi umsamehe kweli kweli, sio msamehe nini tu. Wewe mpuzi wewe. Ah, wakapewa fursa ya kufanya tena kazi. Wako madirishani huko mzee juu juu. Wao ni kazi yako kupiga usafi. Kama bro vipi?
就对，
Yaani wewe waga unaleta leta tu fujo.
这回可到
Na unaleta yaani una mambo mengi sana.
外国人那词儿
Hakika tutapoendelea hivi natumai kwamba sehemu zote tutakuwa tunafukuzwa tufanye kazi kwa amani.
差不多。
Wewe unawaza kitu gani? Ilikuwa tu ni show ya kawaida ile, omba sahau yani. Kazi sio mchezo mzee, madirisha wako juu ya gorofa wanapiga usafi, lakini ghafla pale pale kuna jeshi la polisi linaingia katika sehemu hii. Hii ni sekta maalum ambayo inatengeneza magazeti na binti anahusika katika masuala.
你们这是谁？
Anasema tunataka tutambue gazeti hili aliandika nani. Gazeti aliandika nani? Haya. Ni gazeti hapa limeandikwa na nani? Nataka lifahamike nani ambaye ameandika, kwa sababu lina process ambazo zimeandikwa ndani si za ukweli.
事实
Kuna habari ambazo zimeandikwa si za ukweli. Habari hizi ni habari gani? Anasema ina maana kwamba mnatangaza habari ya kwamba kuna watu wanavuta madawa kulevya katika sehemu na kuna watu wanasambaza madawa kulevya. Hii habari sio kweli.
办报写文章，
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kudili na misingi ambayo, yani taarifa ambazo fake zinaenea katika sehemu ama katika, yani katika raia mtaani huko.
让你们现在是大清朝，
Ikiwa tutamkamata huyu basi itakuwa ni fursa nzuri sana, na ikiwezekana tutafunga hata kiwanda chenyewe hiki.
在广东
Sasa kama yeye ina maana ndo anahusika na hii mambo, basi hakuna kuweza kuachwa mtu huru.
是要听上头的。
Na tunaendelea tena kusema
写报纸的那，
ikiwa zitaendelea hizi habari kutangaza habari za uongo katika taifa letu kwamba kuna madawa ya kulevya wakati hakuna, tunahakikisha wote tunawaua, adhabu chache wanapewa, na maana kwamba mtu ataadhibiwa kifo kabisa.
否则我就以
Yes, hii hapa itakuwa ni fundisho kwa wengine wote.
等一下，
Subiri kidogo mheshimiwa, binti amekuja.
我写的，
Anasema ni habari gani? Nimezisikia kwa muda mrefu sana.
Kaambia kuna magazeti ambayo tumelipata ambalo halina habari za ukweli ndani yake.
们诋毁本官，
Na hii habari imetoka katika hii sehemu.
诋毁
Sasa mheshimiwa, hii habari ilikuwa ni imetoka kwa upande wangu mimi.
福州的
Na mimi ndo naweza kuiandika kwa umakini sana. Sidhani kama itakuwa na uongo ndani yake.
不大。
Tafadhali kwa hukumu hawa itakuwa ni ina maana kwamba unajidhihirisha ni wewe.
好聊聊了。
Sasa yote ambaye ameandika habari za uongo anakamatwa. Mkamateni mara ghafla, subiri. Kaje jamani ndezi.
草民见过总督，还不能
Jamani, naomba tu mumsamehe. Hizi habari labda niliweza kuziandika mimi wakati huo yeye alikuwa hayupo.
一伙的。
Ina maana nini?
看就是好，
Asa mheshimiwa, yeye hahusikagi haya mambo, waga ananiachiaga mimi.
将他交我和他
Mimi ndo nachapisha mipango yote. Niliweza kuongelea habari, niliweza kuongezea habari ambazo sio za ukweli ili kwa ajili ya kuweza kulinogesha gazeti zaidi.
等解决完这。
Hebu twende. Ah, wewe sasa umedanganya wewe afu unataka ndio wapi sasa? Mkamateni huyu binti, itakuwa huyu ndo alosababisha huyu. Kamate. Kamata, kamata. Kama yeye ndo anahusika na hii kiwanda, anahusika na hii kampuni, bila akamata. Lakini ghafla dogo hakukubali. Yes. Ha, anamwachaje sasa binti aweze kwenda? Bwana, anachapa huyo. Oho. Kaianzisha bonge ya vurugu ya hatari. Oya, vipi hiyo? Aise, kitambaa yangu ya kufutia umeichana ile laana. Kuja tena kaikataa. Kachua hapo chini mzee. Chota mchanga. Ah. Oh bwana. Ghafla mashine anakuja kagonga mtu. Haya sasa patamu, kapanda mwenyewe mkuu wa jeshi la polisi.
我看你是来
Ina maana kwamba unataka kuvunja sheria wewe? Kama sheria ya wapi bwana?
的，
Ile habari ilikuwa nje ya matokeo ya magazeti kabisa ni. Hebu acha tuende.
那我就不客气了。
Anasema sitokuruhusu acha uende, kuacha kwenda. Lazima nikushike. Mbavu. Anashikikaje sasa? Yes. Anakamatika dogo. Nzito. Ah. Haya baba. Kija tena. Chi. Bwana, kapanda naye. Kama jaka barabara. Anakuja namna hiyo. Iona hiyo. Kataa. Pasua pasua hiyo meza mzee.
你这父母官，
Ina maana kumbe mheshimiwa anafanya kweli. Ina maana muda wote walikuwa wanafikiria mimi nafanya utani.
就你我比划，我今天就成全你。
Hapa hakuna utani, nipo kwenye kazi. Nahitaji niweze kumkamata mtu ambaye amefanya uhalifu. Asema unasubutu vipi kusema hayo?
是有娘。
Kama ndio, sasa akaanza kumpandisha dogo hasira. Akuja na ligumi hilo. Hiyo. Bwana. Chie. Kagongwa pamoja kati mzee baba eh. Unaambiwa Angry Fist, kwa makini picha ni kali na kawaida utaipenda. Tumeanza kikomedi komedi lakini twende sambamba katika episode ya pili. Upende mwenyewe maana ni picha moja safi sana. Imeandalika barabara. Wakati mzee mzima anamuita Shawa ameweza kuingia mkono wa askari kamanda general wa jeshi la polisi katika mji huu Guangzhou. Sasa nafikiri inakuwaje? Twende sambamba katika episode inayofuata hapa. Asante na karibu pia.